Yohana Mtakatifu 15 kuanzia pale, tuone tutafika wapi. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiyo mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo husafishwa ili lizidi kuzaa. Nyinyi mumekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenyu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nyinyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, nyinyi ni matawi. Nyinyi ni matawi. Nyinyi ni matawi. Kawe ndani yangu, nami ndani yenyu. Huu huzaa sana, maana pasipo mimi nyinyi hamuwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu mtu usipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kuinyauka. Watu hukusanya na kuitupa motoni, yakateketea. Nyinyi mukikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenyu, ombeni mutakalo, ombeni mutakalo, nyinyi mutatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mutakuwa wanafunzi wangu. Mungu wetu, Baba wetu, hili ni neno lako ambao unataka kukaa kwa watu wako. Mungu, nitumikie katika mkao huu Baba, wanaopata neno hili Baba, likaa ndani ya mioyo yao. Kwa Yesu naomba, amen. Bwana anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli. Yesu anasema yeye ndiye mzabibu wa kweli na Baba yake ndiyo mkulima. Na Yesu anasema hivyo kwa maana yeye ni mzabibu, Baba yake ni mkulima, na tuna matawi ambayo iko kwa mzabibu. Matawi haya haiwezi yakazaa bila kuwa kwa mzabibu. Na Yesu anasema yeye ndiye mzabibu. Kwa hivyo wewe ni matawi ambao uko kwa Yesu Kristo, na ukitaka kuzaa lazima uwe kwa mzabibu, na mzabibu uwe kwa mkulima, kwa maana chakula inatoka kwa mkulima. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na anasema na lile tawi ambao halizai hulitupa, na lile ambao linazaa huliongeza na kulisafisha na kuzaa zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Lile tawi halizai huondolewa na kukanyagwa na kutupwa katika moto. Na lile tawi ambao linazaa, ambao limekaa kwa mzabibu, ambao ni Yesu Kristo, huliosha na kulisafisha vizuri na kuongezeka kuzaa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu ainuliwe. Ni heri tukaa kwa Yesu. Ni heri tumkujie Yesu. Ni heri tumkujie Yesu. Yesu anasema anaweza. Yesu anasema unaposonga karibu na yeye utakuwa vyema, utainuliwa, utabarikiwa. Na lakini Yesu anasema unapoondoka kwake, tawi lile litarokotwa na kukanyagwa na kutupwa ndani ya moto. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Sisi ambao tunamtambua Yesu, tunamwambia njooni kwa Baba, njooni kwa Yesu. Yesu anaweza, Yesu anainua shida zako zote. Simama na Yesu. Yale magonjwa ambayo inakusumbua, simama na Yesu, na Yesu atakuwa pamoja nawe. Na hata ukiwa mtakatifu hutakosa kujaribiwa, kwa maana Yesu mwenyewe alijaribiwa. Yesu mwenyewe alipitia magumu. Yesu mwenyewe alitukanwa. Hata unaangalia huyu mtu ambaye anaitwa Abraham, alikuwa mtu wa Bwana, na lakini alijaribiwa hata akatoa mtoto wake aenda achinjwe. Na lakini Mungu Yesu, Abrahamu alikuwa anajua kila kisu ambao kinaenda kuchinja mtoto wake ni kitu ambao kinatoka kwa Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Hakikaweza kumchinja, kwa maana yanajua ya kwamba Yesu ni ngao, Mungu ni ngao, haitatendeka maovu hata kwa familia yake, hata kwa mtoto yake, haingewezekana. Mtoto wa Yesu, mtoto wa Abrahamu Isaac hakuchinjwa. Hata wewe magonjwa inakusumbua, na lakini ukiwa ndani ya Yesu Kristo, ukiwa kwa tawi la Yesu Kristo, yatakuja na lakini utaishinda kwa jina la Yesu. Utaishinda kwa jina la Yesu. Tazama, huyu alikuwa mtu wa Mungu, anaitwa Abrahamu. Amezaa mtoto wake mzuri, mtoto wa pekee. Akaanza kujaribiwa, akaanza kujaribiwa na muovu shetani. Na lakini kwa shauri alisimama vyema, akasimama square ndani ya Bwana. Hata alipokubali akasema kama ni Bwana amesema, wache na iwe hivyo. Na lakini ilipofika pale, Bwana alikeuza kisu akalete kondoo, mtoto akawa ako hai. Bwana Yesu apewe sifa. Nakwambia magonjwa yako inaenda kwenda kwa jina la Yesu unapomwamini. Ukiwa uko ndani ya Yesu na lakini unashangaa ni kwa nini unajaribiwa. Uko ndani ya Yesu na unaona magumu. Nakwambia Abrahamu alipitia. Nakwambia Abrahamu alipitia. Endelee kuamini, endelee kuomba, endelee kusali, endelee kukaa kwa tawi, endelee kumtukuza. Unapoamka asubuhi, tukuza Yesu Kristo. Inapofika saa 7, tukuza Yesu Kristo. Inaenda kulala, tukuza Yesu Kristo. Katika magonjwa, kwa jina la Yesu itaondolewa, kwa maana Yesu ni mshindi. Yesu anaweza. Yesu ni Bwana wa mabwana na Yesu anatenda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Yesu anasema, mukikaa ndani yangu na mimi nikaa ndani yenu, chochote muombacho mutapewa. Tulikaa ndani ya Yesu. Nilikuwa naomba, watu walikuwa na dharau, wanasema huyu anapenda tu mambo ya kuomba education. Nikasema Mungu muumba wa nchi, Yesu wa Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, watoto wetu wanaenda mtihani, wapatie uzima, wapatie afya, uwakumbushe waliosoma walipofika mtihani, amepita. Hata Kabiro imesikika kama tuko above 350. Ni nani ako juu yetu? Ni nani ako juu yetu? Hata ukisarau tunakaa ndani ya matope, tunatembea mambo mahali sipofaa. Yesu ametuona, amesikia kilio chetu, ametuinua. Tena atatoa school fees. Tena ataleta school fees. Yesu ataleta school fees. Msihangaike, msifadhaike, bali angalia Bwana, misaada itakuja. Tutaweka makoti chini na Bwana ambao ni tajiri wa matajiri atatenda miujiza. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu ainuliwe. Mgonjwa wako mahali hapa ninapoomba, amini Bwana. Umejaribiwa ya kutosha, lakini imani yako acha isimame kwa Yesu Kristo, magonjwa yataenda. Ule ambao ametafuta kazi kwa muda mrefu, kaa ndani ya tawi la Yesu Kristo na utapata kuzaa. Itaoshwa, uchafu itatoka na utasimama vyema, kwa maana wewe ni Bwana. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Tumetoka katika ukoo mbalimbali, watu ambao hawakujua Bwana, wana maji wamekubali kwenda kwa maji, na ndipo nimetuma kuja mahali hapa. Wengi mashetani wameanza kukondoa macho. Hawa wanaenda wapi? Nakwambia wewe shetani, hawa wanaenda kwa Yesu. Nakwambia wewe shetani, hawa wanaenda kwa Yesu. Wamekuacha, huna uwezo. Wacha wachukue jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu ainuliwe. Yesu anatenda na Yesu anainua na ameanza kutenda, na tuko ndani ya Yesu.
Tuko ndani ya Yesu, tuko ndani ya Yesu. Wacha kusema nimeona mkono wake. Huoni mkono wake? Anasema mkiwa ndani yangu. Yesu hajatuacha sisi, tuko ndani ya Yesu kabisa, na Yesu anaenda kutenda makuu. Yesu anaenda kutenda makuu katika Kabiro. Yesu anaenda kutenda makuu katika Kabiro. Yesu anaenda kutuinua. Yesu atatuonyesha taa yake, kwa maana Yesu anaweza. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Yesu ni wa ajabu, bali tuwe ndani yake. Anasema mkiwa ndani yangu, mkiwa ndani yangu na mkiwa mnaomba chochote mnapotaka mutapata. Ni nini itatushinda? Kama ni kazi, Mungu afungue. Yesu, tuko ndani yako. Neno limesema wewe uko ndani ya Baba na Baba iko ndani yako na sisi tuko ndani yako. Tumeshikamana, tumekuwa kitu kimoja, tumekuwa kwa ushirika moja, tumewacha mambo yote. Yesu upate kutuinua, Yesu upate kuinua watu wako, Yesu upate kunena na watu wako, Yesu upate kuinua jamii zao, nyumba zao zifurahie, kwa maana wewe ni Bwana. Umeingia ndani ya mioyo yetu, unacheza ndani ya mioyo yetu. Umekuwa kama mtoto wa ng'ombe ambao amenyonya anarukaruka. Tunasema haleluya. Tunapoona matunda tunasema haleluya. Tunapoona upendo tunasema haleluya. Tunapoona jina lako liking'ara tunasema haleluya. Tunapoona ukitukuzwa tunasema haleluya. Tunapoona neno lako likitangazwa tunasema haleluya, haleluya, haleluya. Bwana apewe sifa. Bwana ainuliwe. Bwana ainuliwe. Tunapoona shetani akitoroka, tunapoona shetani akiondoka, tunasema haleluya. Kwa maana ulimkanyaka ukasema shetani hana nguvu tena. Shetani anaruka, anacheza cheza, lakini hana uwezo. Kwa wewe uko ndani ya Yesu Kristo. Kwa wewe uko ndani ya Yesu Kristo, shetani hana mamlaka kwako. Shetani ni mchanja, lakini unapojua ukweli, ukweli utakuweka huru. Na uhuru ni Yesu Kristo. Uhuru ni Yesu Kristo. Mtu anakupatia uhuru ni Yesu Kristo. Kwa maana Yesu anasema unapojua ukweli, ukweli itakuweka uhuru. Na unapojua, tazama, shetani anakuja na uchanja, shetani atakuja na picha nzuri, shetani anataka kukupotosha. Rudi kwa Yesu Kristo na roho ambao alisema mkishapatishwa atampatia, roho atanena nawe. Kabla hujaenda kwa shetani, kabla hujatenda maovu, Roho wa Mungu atanena pamoja nawe. Ni wewe mwenyewe utawacha, kwa maana utaona hapa nimepotea. Unaporudi kwa scripture, utasimama, utamwambia shetani ondoka. Shetani sikusikii, nimesimama na Yesu Kristo, na shetani ataondoka. Maana hata Yesu mwenyewe baada ya kubatizwa alijaribiwa na shetani, alijaribiwa akaanza kuonyesha vitu vyote, na lakini alishinda shetani. Alimwambia shetani ni ondoka, na shetani alipoondoka Yesu alimmiliki na anatawala. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu ainuliwe. Asante. Muda umeenda, maana saa 5 tunaondoka. Muda umeenda. Shetani aondoke. Shetani aondoke, Yesu apate kutawala. Asante Mungu wetu. Napotaka kuomba, nataka msimame na Mungu akuwe pamoja nanyi, na tunataka tuaibishe shetani. Tunataka shetani apotee kwa jina la Yesu. Ndugu, kama unatutambua Yesu, karibu ndani ya kanisa.